Na huku hayo yakijiri, waziri mkuu wa zamani Raila Odinga sasa anasema atalihutubia taifa wiki ijayo kuhusu hatua yake ya kisiasa baada ya kushindwa katika uchaguzi wa AUC uliokamilika mjini Addis Ababa huko Ethiopia. Odinga ambaye ameanza mikutano yake ya mashauriano mjini Kisumu amesema atafanya mikutano kama hiyo kote nchini kabla ya kutangaza mwelekeo wake wa kisiasa. Asubuhi Odinga alikutana na wazee wa baraza la Waluo katika kikao cha faragha kilichohudhuriwa na wawakilishi wa kaunti za Kisumu, Migori, Homa Bay na Siaya. Baadaye mchana alifanya mkutano na vijana akiwataka wafuasi wake wawe na subra, wasubiri mwelekeo wake.
That chapter is now behind us. Now we're moving forward. I'd said that there was going to be life after Addis Ababa, and that's why I'm back here. And I say that before I make any comprehensive statement, I was going to consult widely